Habari za wakati huu mtazamaji wa Global TV, na hii ni Global Sport, mahala pekee unapopata habari zote za kimichezo zinazojiri kitaifa na hata rubaa za kimataifa. Siku ya jana, kiungo mshambuliaji wa klabu ya Yanga Carlos Tenio Fernandes maarufu CARLINHOS alivunja mkataba na waajiri wake ambao ni Dar es Salaam African. Baada ya hayo, Global TV ilipiga stori na watu mbalimbali wakiwemo mashabiki pamoja na afisa habari wa klabu hiyo Hassan Bumbuli na kuthibitisha ni sababu za kifamilia. Baada ya hayo yote sasa, watu wengi walimwish CARLINHOS kwa vile ambavyo walipenda, wengine wakimtakia mazuri na wengine wakimtakia kila laheri. Lakini mmoja wa wachezaji wenzake ama mchezaji mwenzake Michael Sarpong ambaye yeye pale Yanga ni striker ambaye hapo mwanzo alikuwa akicheza huko Rwanda, alimuish kwenye kupitia Insta story yake na pia kupitia Instagram yake alituma post yenye goli la CARLINHOS na kuandika ujumbe unaosomeka kama hivi. Tukianzia kwenye Insta story yake, aliposti picha yake akiwa na CARLINHOS na kuandika ujumbe unaosomeka hivi: "All the best bro, thanks for everything we shared on and off the pitch together. See you soon." Na nikitafsiri hapa, amemshukuru rafiki yake huyo CARLINHOS kwa vitu mbalimbali ambavyo walifanya pamoja ndani ya uwanja na nje ya uwanja, na akimwambia kila laheri, tutaonana hivi karibuni. Lakini pia kupitia posti yake ambayo inaonyesha kwamba wakiwa kwenye picha sasa wakicheza na baadaye CARLINHOS kupachika bao, akaandika caption pia inayosomeka hivi: "Appreciation post, thanks for the memories Hermano, hope to see you soon bro." Hapa Michael Sarpong inatafsirika kwamba yeye bado anakumbuka yale mazuri ambayo CARLINHOS aliyafanya wakiwa wote katika klabu ya Dar es Salaam Africa. Lakini kitu ambacho kinatushangaza ni kwamba Michael Sarpong anaonyesha kwamba hope to see you soon bro, kwamba kama wataonana hivi karibuni. Sasa sijajua anamaanisha nini, lakini inaonyesha kwamba kuna kitu ambacho kinaweza kwenda kutokea baina ya wachezaji hawa wawili. Ni kipi? Global TV hatufahamu. Kwa habari nyingine za kimichezo endelea kufuatilia Global TV Instagram na Facebook, Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Naitwa Irene Kilango, nikutakie wakati mwema.
Smart Gin ni jini yenye kiwango cha pombe asilimia 37.5, inapatikana katika ujazo wa aina tatu, mils 200, mils 250 na mililita 750. Bei zake pia ni nafuu sana. Smart Gin inapatikana katika maduka ya jumla ya vileo, vioski na baa zote Tanzania. Pata yako leo. Hairuhusiwi kutumiwa na wenye umri chini ya miaka 18. Tafadhali kunywa kistaarabu.